Bwana apewe sifa. Hebu tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana, uwe pamoja nasi tunapolisoma neno, tubariki, tusaidie kuelewa, tusaidie kushika, tupatie ufunuo. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amen. Ni Ufunuo 14 fungu la 6 na la 7, na ajabu ni kwamba tulisoma juu ya fungu la 6, na ndivyo tulipokuwa tunasoma neno la Bwana linasema kwamba Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmos mwaka wa 96 AD, Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yesu, na katika wote wanafunzi wa Yesu walikufa, waliuawa. Yohana akawa wa mwisho. Na Yohana katika wanafunzi wa Yesu alikuwa the youngest apostle, ndiye alikuwa mchanga kuliko wote, na walikaa na Yesu miaka 3 na nusu, na yeye wakiwa na Petro ndio wa mwisho kuokoka. Yaani kila siku wako na Yesu, lakini walikuwa kila mmoja alikuwa na ugonjwa wake. Petro alikuwa na ugonjwa wa kiberembere. Kiberembere, tunaposema kiberembere, alipenda kuongea sana. Katika wanafunzi wa Yesu wote, Petro ndiye alikuwa mzee kuwaliko. Petro ndiye alikuwa maneno mengi mengi. Na mtu yoyote kiberembere wa maneno mengi, si kupenda, ako hapo anaongea, na kila topic anaongezea, na kila neno anajua. Na hiyo ndio ilikuwa shida ya Petro. Na watu wa aina hiyo mara nyingi ni waongo, maana huwezi kuongeza kila kitu duniani, na huwezi kuongezea na kucomment, kufanya, kusema. Alikuwa Petro, na huyu ndio tunawaita sanguine, yaani ni rafiki wa kila mtu na anaweza kosana na kila mtu wakati wowote, saa yoyote, na hakai na marafiki kwa muda mrefu. Hao wanaachwa, anachukua wengine, anawaacha. Na wale walitupwa, unadhani ungali wewe ni rafiki yake, alikuacha na alikusahau, lakini haikuona, anakushangaa kweli tulikuwa tunakuhitaji. Watu wa aina hiyo hata kwa hili kanisa ni wengi. Halafu Yohana mwana wa Gurumo, aliitwa mwana wa Gurumo, alikuwa mtu wa high temper, haongei, alikuwa haongei, ni mtu wa maneno machache. Watu wote wa hasira hawaongei sana, maana akijaribu tu kuongea kidogo anasikia hasira inapanda, na hasira ni ugonjwa. Biblia inasema hasira zinakaa katika kifua cha mpumbavu. Kwa hivyo ukijua wewe ni wa hasira, elewa mapema wewe ni mpumbavu. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Na hivi ndivyo Yohana alivyokuwa. Alikuwa mwana wa ngurumo, aliitwa mwana wa ngurumo. Ndugu yake mkubwa aliitwa Yakobo. Na kwa sababu Petro alikuwa anakosana kila mara na Yohana, pre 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 mingi ya Petro ilikuwa inamfanya Yohana kukasirika na anakinai. Na mara moja alikuwa anampasukia Petro, lakini ni mdogo na huyu ni mzee. Ndugu yake anaingilia Yakobo, anaokoa. Ndio unaona Yesu alikuwa anaenda, walipoenda pale Gethsemane, aliacha wanafunzi wale 9 hapa, akaenda na watatu, Petro, Yakobo na Yohana. Maana kila mara anabeba wenye fujo wawili, Petro na Yohana, wenye fujo na dawa yao Yakobo. Na ndio alikuwa anasonga nao. Hata alipoenda kwenye mlima wa Transfiguration ambao walikuwa wakae siku 3, hawangebaki wote huko siku 3 akiwa hayuko, watapigana. Kwa hivyo alienda na hawa wenye tabu, akapanda nao huko mlimani. Nyinyi mnakumbuka hiyo hadithi wakati Yesu alipokutwa huko na Musa na nani? Hata kama hujui ni nani, ukifanya mdomo hivi utaonekana uliongea kitu, ni mimi sikusikia, lakini naelewa. Kama sisikii sauti najua huna habari. Walikuwa hao na walikutana kule mlimani, na ndio Petro akasema tujenge vyumba vitatu hapa mlimani, yako ya Musa na Elija, yaani ndio Elia, wote wakae. Na yeye alijua zikiwa 3, hata sisi wanafunzi tutawekwa kila mmoja hapo, kila mmoja moja. Watu wa kujitafutia ni wengi, na hiyo ndio ilikuwa shida ya Petro. Lakini sasa hao wengine wote waliuawa, Yohana akabaki, maana ugonjwa wake wa hasira haungepelekwa mbinguni.
Ndiye akabaki akiwa wa mwisho. Na wakati wa mateso aliteswa, alipigwa, akapigwa kwa mawe, akapigwa mwili. Dakika ya mwisho walimchukua akamweka kwa pipa la mafuta, akachemuka ndani ya mafuta, imewekwa moto kali, anachemuka huko ndani kama mandasi. Na uzuri hakufa. Wote wakasema huyu si mtu na yeye si wa kawaida, na atolewe. Na huko ni katika nchi ya Taki kule unasikia yeye Yohana aliandikia makanisa yale saba upande wa Taki. Baadaye alitolewa akapelekwa Greece, kwa nchi inayokaribiana na Taki, na Greece imeshikana na bahari, nao wakamchukua akamtuma baharini, wakamtupa kwa kisiwa kinaitwa Patmos. Na huko ndiko Mungu alimuonyesha njozi akiandika kitabu cha Ufunuo. Ndiyo hii unaona alionyeshwa juu ya malaika wa kwanza, malaika wa pili, malaika wa tatu mwaka wa 96 AD, yaani 96 baada ya kifo cha Yesu. Na kwa ufupi tu nimekutajia hiyo, ndipo uone kule tunapitia. Na wakati huo akionyeshwa mambo haya, akaonyeshwa mambo ambayo hayana budi kutokea siku za mwisho, na ndiyo haya ndivyo aliona malaika huyu wa kwanza akiwa na injili ya milele, wameruka katikati ya nchi, mwenye injili ya milele. Ndiye akasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele. Na hiyo ni Ufunuo 14 fungu nalo ni la 6. Na alipoonyeshwa hilo fungu na maneno hayo, akasema kwa sauti kuu. Yohana alisikia malaika huyo wa kwanza akisema kwa sauti kuu, na alisema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Alionyeshwa saa ya hukumu ya Mungu imekuja. Akaonyeshwa mataifa ya dunia yote wakihubiriwa habari njema, na akaonyeshwa kila lugha na kabila na jamaa wahubiriwe wapate injili ya milele. Maana Paulo alisema, sionei haya injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani pia. Na akasema wote wakishampokea Yesu, hakuna mtu mume na hakuna mtu mke, wote wakishampokea Yesu. Na ajabu ni kwamba yeye baada ya kuonyeshwa, ndivyo anasema, baada ya injili yote kuhubiriwa duniani, malaika wa pili alifuata akisema Babeli imeanguka. Halafu Yohana akiangalia akaona malaika mwingine watatu, na ndio hii tunasoma hapa Ufunuo 14 fungu la 9 na la 10. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa yake katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu. Atakunywa ghadhabu ya Mungu. Injili ya milele inapohubiriwa kwa ukweli, nataka niwaambie watu wa Mungu, inakugawa uwe wa mbinguni ama wa duniani, wewe ni wa uzima wa milele ama ni wa kupotea. Maana kuna the real truth, injili ya milele, na kuna counterfeit ya ibilisi ambayo lazima ipingane na mpango wa Mungu. Na ndio unaona wakati Yesu aliposema yeye ndiye njia ya uzima, hiyo ni Yohana, injili ya Yohana 14 fungu la 6. Msomaji utatusomea hiyo, maana haiko hapa. Ni 14 fungu la 6, injili ya Yohana. Yesu alitokea na akasema yeye ndiye njia na kweli na uzima. Ibilisi na yeye akatokea akasema sio lazima tupite njia moja sisi wote. Hebu soma. Haujasema kitu, soma. Kama imekushinda mwingine asome. Ni 14 fungu la 6.
Na kama haiko tunaweza ingoja tusome kesho kama haikupatikana. Naamini ni vizuri msomaji akae na Biblia hiyo ya kusoma simu simu. Nasema vizuri, Yesu alisema yeye ndiye njia. Nimesikia unasema ngo, umepata kitu? Kuna kitu umepata? Kama umepata soma.
Yesu akamwambia,
Ndio.
Mimi
Haya, wazee wa kanisa tafuteni Biblia.
Mimi ndimi njia ya ukweli. Mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia.
Asante. Asante, tumetosheka na hiyo, lakini wazee wa kanisa tafuta Biblia, weka msomaji hapo ili tusiendelee kuwalete taabu. Hiyo kijana amejaribu. Tukimaliza kijana unione, nitakupa zawadi yako mwenyewe. Maana ukiona ameng'ang'ana na simu peke yake, na wazee mko hapa, mzee ukae hapo unasoma, tuende pamoja. Lakini zawadi yako iko hapo. Tuseme nini kwa kijana huyo? Mungu ambariki, atakuja kuwa mchungaji. Kwa ufupi, kile ninamaanisha, kuna njia ya kweli na njia ya uzima, na Yesu alisema yeye ndiye njia ya kweli na yeye ndiye uzima, na akasema mtu hafiki kwa Baba yangu asipopita kwangu. There is no way out. And let me tell you, hata awe ni pastor wako, awe ni bishop wako, awe ni cardinal wako, awe ni pope wako, awe ni Gautama, ama awe ni Bahai Bahaura, hakuna mwanadamu atakupeleka mbinguni, na hautafika mbinguni kupitia mwanadamu. Utalipa pesa kwa mchungaji, utalipa ubarikiwe, utalipa pesa ufanywe nini, utamwagiwa mafuta, na hata kama kuna mchanga ama jivu, utamwagiwa kila kitu. Haitakusongeza mahali popote, maana wenye kukumwagia wana mpango wa kukunyanyasa na utafanyiwa maajabu duniani. Lakini Yesu alisema yeye ndiye njia na kweli, na wewe kupita hiyo njia ya Yesu kwenda, hakuitishi hata sumuni, wala hata kumwagia mafuta, wala kumwagia maji. Yeye ndiye njia na kweli na uzima. Kama ungekuwa unaelewa kile tunaongea, hauwezi kunyamaza namna hiyo bila kusema amina. Unaniangalia tu, mwambie mwenzako usinyamaze namna hiyo. Tena mwambie bila kumwogopa, kesho akitaka kuhama mahali umekaa ahame. Maana yeye ndiye njia. Na Yesu anasema sisi kwenda mbinguni it is a free of charge. Amen. Na yeye kuwa njia, yeye kuwa njia, hiyo njia haina roadblock. Hiyo njia yenyewe haina roadblock, hutasimamishwa na polisi, wala haina pothole. Ni njia ambayo haina bump, ni njia ambayo imenyoka kwenda direct kwa Baba. Ndio tunaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye wale ambao mnaomba mnajua vile tunajibu. Yule haombi unyamaze usikize. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Yesu ambaye ni mkombozi wetu. Na ndio unakuta ibada ziko mbili duniani. Kuna ibada ya kweli na ibada ya uongo, na zote zinagongana. Nataka nikueleze ukweli kwamba kuna njia ya kweli inayopeleka watu uzimani, kuna njia ya upotovu inayokupeleka jehanamu. Inategemea uko wapi na wewe mwenyewe umeamua kufuata wapi. Katika hizi njia zote mbili, ukweli ni kwamba njia zote mbili watoto wako hawatajua njia ya kweli hawa. Baba utaulizwa. Mzee wa kanisa uwe tayari kusoma Waibrania 2 ambayo tutaona, ili wewe upate uzima wa milele pamoja na watoto wako. Inategemea wewe umejua njia ya kweli. Wewe na watoto wako umejua njia ya kweli. Wewe ukiwa baba na mama, nyinyi wawili, hata awe mama peke yake Hata awe baba peke yake, nyote wawili mtakuja kuulizwa. Na Waibrania 2 fungu la 13, neno la Bwana linasema namna gani tunaposema juu ya watoto na ibada zikiwa mbili? Hebu soma. Ni Waibrania 2 fungu nalo ni la 13, Hebrews 2 verse 13. Soma.
Maandiko yanasema, na tena nitakuwa nimemtumainia yeye,
Na tena nitakuwa nimemtumainia yeye.
na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu.
Siku ya hukumu, kila mzazi utaulizwa watoto wako. Kabla hujaenda kuleta wageni wasikie neno, kabla hujaleta watu wa ukoo wasikie neno, watoto wako kwanza. Baba na mama, baba na mama, watoto wako. Na kila mtoto mumeshirikiana kuleta duniani. Let me tell you, kuna wazazi wengi hawataingia mbinguni kwa sababu hawakujali watoto wao. Kazi yako sio kuzaa na kuwaletea chakula wale na uwapatie mavazi. La, hiyo chakula iko kila mahali. Na hata wanyama wamezaa na watoto wao wanakula porini na Mungu anawapatia. Lakini wale tunaleta duniani, tunawaleta duniani, baba na mama mshirikiane, nyote wawili muwafanye wamjue Mungu wa kweli. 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 Na kama unaelewa hutaweza, kwamba watoto wako hutaweza kuwatiisha wamjue Mungu, usizae. Mwandishi anasema katika kitabu kinaitwa Adventist Home, baba na mama muweze kuwa kielelezo. Na wewe kijana na msichana, mnapochumbana, kabla hamjazaa mtoto, muulizane, mtoto huyu tutamuweza spiritually? Mumtayarishe kumjua Mungu. Kama jibu ni ndio, ingia swali la pili, mtoto huyu tutamuweza physically? Ili mumfundishe afya bora, aweze kula vizuri. Halafu mtoto huyu tutamweza mentally, mpatie elimu iliyo bora. Si kuzaa toto ya kuzunguka kijijini huko. Kuku wa kienyeji, vijana watoto wake wanazunguka kijiji, watoto wa kuku wa kienyeji wanazunguka kijijini wakitafuta chakula. Halafu wanyama wengine wanazunguka kijiji, halafu watoto wako wanazunguka kijiji. Ale vizuri, that is physically. Mentally apate elimu iliyo bora na mashauri, counseling iliyo bora. Then spiritually atayarishwe kuwa wa mbinguni. Ndiyo inasema wazazi wengi watakosa mbingu, maana walishikiana kuleta mtoto duniani akawa jeshi la Ibilisi. Halafu unaanza kulia madawa ya kulevya kwa mtoto wangu, uvutaji wa sigara, kuna watoto wanamuharibu. Watoto wanaomharibu wako wapi? Ni wengine waliachiliwa kama wako wakakutana. Na ndiyo sababu ataingia katika ibada ambazo ni za kuharibu. Siku ya hukumu utaulizwa watoto uliopewa na Bwana. Kama umewapoteza, using'ang'ane kwenda mbinguni kama umewapoteza. Kwa hivyo tuna majukumu makubwa, na ndivyo fanya maombi ya familia yako asubuhi kabla hamjatoka, na jioni kabla au baada ya chakula cha jioni. Fanya maombi. That is family worship. It is the biggest, the strongest pillar in a family. Wewe baba na mama munashirikiana. Kama baba hayuko, mama wewe ndio mzee wa kanisa. Kanisa lako la nyumbani, kanisa langu la nyumbani, kanisa la yule mwingine. Hizo kanisa ndogo ndogo zinaitwa the little heavens on earth. Na zote tunakutana ili kanisa kubwa Dodoma Kati. Iko na mchungaji anaitwa Pastor Dora. Pastor Ndora yuko hapa. Lakini wewe mzee, wewe ndio pastor wa kanisa lako, na mke wako ndiye mzee wa kanisa, na hao watoto ni washiriki. Kamoja kapotee kamshiriki, takuja kueleza. Hata afadhali washiriki wa kanisa ili kubwa wapotee, maana kule walitoka hatujui. Lakini haka mnakajua tangu kakija.
Na mumekalete na hamujakashughulikia kumjua Mungu. Kwa hivyo mzazi, nakusihi kwa jina la Yesu. Na kielelezo ni kuhani Eli. Kuhani Eli aliyeachilia watoto wake kwa madhabahu mpaka wakaenda kushika sanduku, wakianguka nayo wakafa. Na huyu ni mmoja kati ya wale watakosa mbinguni. Na wewe usiachilie watoto ukianza kusema watoto ni watukutu. Mtoto wa nyoka ni nyoka, na mtoto wa chui chui tu. Kama mtoto ni kisirani, mama yake yuko hapo, mama ya kisirani, lakini pia kuna baba ya kisirani. Kwa hivyo kama katoto ni kisirani kiasi fulani, ni kisirani dakika, yani degree 25, elewa baba ako 70 na mama ako 60, na hawa ndio wamezaa kakisirani haka kadogo, na watazaa kisirani kingine, halafu wataendelea kuzaa tukisirani tutatu tuine, na wakiwa wengi saburi hiyo taifa linaharibika. Baba na mama, una jukumu na mna majukumu ya kutiisha watoto. Hiyo inaitwa morning and evening devotion, ya kushika watoto waje njia ya kweli, hata wakiwa wakubwa hawatapotea. Usiwekee mtoto fimbo chini, mutiishe na umfundishe, ajapokuwa hata atapotoka, hata awe mkubwa, angali atarudi kwa njia ya kweli. Umempa foundation. La sivyo, nyumba kubwa zinajengwa Dodoma, Dar es Salaam, Nairobi, kila mahali, orofa 7, halafu muda usio mrefu unaona zinaboromoka. Msingi mbaya. Baba na mama, weka msingi kwa watoto wako. Maombi, maombi. Nchi jirani walikuwa na shida, vita, matatizo, mapinduzi. Halafu all of a sudden, wakati huo wa mapinduzi ikafika, vita ilipokuwa inazidi, ikafika kikundi fulani cha dini walitokea wakaenda wakiimba barabarani kulingana na mtindo wa kwao na kulingana na imani ya dini, wakaenda wakiimba wakisema jeshi la ukombozi laenda mbele. Wanapiga ngoma na wamebeba bendera, wanaenda wakifurahi, wanaimba siku ya Jumapili wakienda. Halafu kikosi cha Idi Amin ambao walikuwa wamepinduliwa hapo ndani kichakani, wakasikia jeshi la ukombozi laenda mbele. Jeshi la wokovu laenda mbele, ndio kutoka wapi? Ni la ukombozi, wakiwa ndani ya kichaka. Tangu hii vita yote tunapigana, wamekuja kuokoa. Walikuwa huko ndani wanakunywa na mambo yao. Mkubwa akatuma, kapteni akatuma wanne, waskari wanajeshi wanne, kaambia tokeeni barabarani. Wanaendelea kuja, tokea barabarani. Wakangojea, walipokaribia kufika karibu na kanisa hapa, wakatokea wanaume wanne na AK47. Kaambia wote simama. Wakasimama. Na kweli wakionekana hata mavazi na vile wameandikwa, inaonekana ni jeshi linaenda mbele. Wakaambiwa nyinyi ni kana nani? Wakaulizwa maswali, wakajibu jibu kidogo, wakaambiwa mara moja panga laini hapa. Huyu akatumana hapo nyuma, wakaingia hapo kwa kichaka, wanajeshi wakalete mitungi ya busaa. Busaa ni pombe, kwetu inaitwa busaa, hapa sijui inaitwaje. Ikaletwa hapa, akaambiwa kila mtu bakuli mbili mbili mbili, navuka pande hii, kutoka hapa pande hii, panga laini mara moja, kunywa. Kiongozi akasitasita, wazee wenzake wakasitasita, mwanajeshi mmoja akatokea akasirapu yo mwanaume kofi, poa, nimewaambia bakuli mbili mbili. Mwingine akasema hata wanywe moja. Kiongozi akageukia wengine wakaambia, ndugu zangu, tunyweni hii kitu haraka ili tuondoke hapa. Yaani wanywe. Akainama hapo akapewa, akanywa bakuli, asimama huko. Mwingine wakapewa wakinywa mara moja, na wanaelekea wakisimama pale wote, wanaume kwa wake, wakanywa. Kamsichana miaka 8 kalibaki hapo na kalibaki peke yake upande huu. Kakaambiwa, Ann, kunywa. Ann akasema, mimi niliambiwa na baba na mama, wakaniambia mtu wako na Yesu hakunywi kitu.
Kaambiwa, we kunywa hapa mara moja, hata kama utakunywa nusu bakuli, la sivyo utauawa. Kakavutwa, kakaonyeshwa bunduki, katapigwa risasi. Kaka smile, hakana uoga. Mimi nilifundishwa nyumbani na baba na mama, mtu hata akiuawa akiwa na Yesu hawezi kufa. Wanajeshi wakashangaa, hii ni mtoto ama ni malaika? Wale wengine wote wamekunywa. Mwingine akauliza, mama moja aje hapa, mwambie huyu mtoto anywe kabla hatujapiga yeye risasi. Kaja akapembelezwa na mwingine, akasema mimi niliambiwa, saa hiyo kanajiviringisha, niliambiwa na baba na mama, mwili wangu ni hekalu, nisinywe vitu kama hii. Wakakwama. Mkubwa akatokea hapo, akaja akauliza mtoto, unaitwa nani? Ninaitwa Ann. Na kanafurahi. Yaani hii yote, hata hiyo bunduki haitishi. Wale wanatetemeka na pombe iko kwa mwili, wameanza kupata kizunguzungu, wanapata kizunguzungu, na haka kanasema naitwa Ann. Ann, kwenu ni wapi? Kakasema. Akaita mwanajeshi mmoja, kamwambia chukua huyu mtoto mweke Land Rover, kumbe ziko ndani ya kichaka za green na majani imefunika, wanaweka. Kaambia peleka yeye mtoto mpaka kwao, ni kilomita 8 kutoka hapo. Kaambiwa Ann, usirudi kutembea na mikora ya aina hii ambayo inakaa kana kwamba ni Wakristo na si Wakristo. Kawekwa. Akaita wanajeshi, wakaambia washughulikie. Wanaume walipigwa, wanaume walipigwa, walitoka hapo bila viatu, hata Biblia hawajui waliacha wapi. Lakini Anne alibebwa kwa gari akapelekwa nyumbani, akabebwa akapelekwa nyumbani. Ni mfano ninakueleza kwamba fundisha mtoto wako amjue Yesu. Hiyo ndiyo inaitwa njia ya kweli, ibada ya kweli, maana za uongo ziko duniani na ziko nyingi. Na ndiyo hapa utakapo sina muda wa kueleza mambo hayo yote, lakini hapo kwetu hapa Nairobi kuna mama moja, wale tumetoka nao Nairobi wanajua hapo, sikuona hapo chini, sitaki kusema maana labda yeye huyo mama ni labda mmoja wale tuko nao hapa ni ukoo wao. Lakini mama huyu alikutwa na majambazi. By then nilikuwa pastor wa area hiyo. Alikuwa ameuza ndama wa ng'ombe 30,000. Basi wakajua, na ndio wakatumana na wakapanga, wakaenda kwake jioni, na ilikuwa kama yapata saa 5 ya usiku. Wakaitana, wakamwambia tumekuja, tunataka zile fedha uliuza ng'ombe mchana. Mama akawaambia, nyinyi ni watoto wangu, njooni pole pole, msiwe na shida. Na aliposema hivyo akaitana, akaita Emmanuel. Ukiangalia hapa anaita Emmanuel na Mikaeli, Kamau, Daniel na Maina. Ndani ya nyumba kulikuwa na Kamau katoto ya miaka 6, kulikuwa na Daniel katoto ya miaka 8, hako kengine sijui kalikuwa miaka ngapi, tutatu tudogo. Wote aliwaita, lakini akaita Mikaeli ambaye ni Mungu, akaita Emmanuel ambaye ni Mungu. Alipowaita akawaambia, amkeni wanaume, maana wanaume wenzenu wako nje, wako na mapanga, wako na silaha ya kila namna, nanyi chukueni silaha mtoke nje mkutane nao. Mama ako ndani, amewatuliza huko akiwaambia pesa iko, njooni pole pole. Alipoita Emmanuel, akaita Mikaeli, akaita Kamau, akaita Daniel, akaita Maina. Wale wako nje wakasikia wanaume 5 wameambiwa waamuke. All of a sudden, sijui ni wapi paka alitokea ama panya hatujui, alikorofishana vitu huko jikoni, punguru punguru, vitu zikaanguka. Wezi waliposikia huko kuna punguru punguru na mama anaitana, wezi walienda mbio ile hujaona. Walienda, mama pesa hazikuguzwa. Kamau na Daniel na Maina watatu, hakuna hata kamoja kalisikia kitu, ni tutoto tudogo tumelala. Hatukusikia hata nyanya yao akiitana. Walikuwa kwa nyanya.
And let me tell you, ukiwa katika njia ya kweli na uweze kuwa na imani ya kweli, Yesu anakutetea milele. Na atakutetea hata ukiwa peke yako. Na usiogope chochote, simama imara. Ibada ya uongo iko duniani. Wafundishe watoto wako kumjua Mungu. Huyu msichana alikuwa Amerika. Walikuwa na party. Na hiyo hata iko kwa YouTube ya msichana huyu. Walikuwa na party. Na walipokuwa na party wakafika nyumbani kwa mama. Wakasema wamekuja kuchukua vitu vingine, wanaelekea kwa party, na ndani yao kwa gari walikuwa watano. Na walikuwa na masanduku ya pombe, walikuwa wanaenda wakinywa pombe. Mama alipoona vile walivyo na speed wanaokimbia nayo, akasonga karibu kwa msichana. Gari wakati imegeuzwa ndipo iweze kwenda. Akasongea msichana akamwambia, my daughter, take care. Mnapoenda take care. Kule mnaenda kwa party, uende na muende na Yesu. Msichana akamgeukia akamwambia, mama, Yesu hana mahali pa kukaa kwa gari, the car is full. Angekaa Yesu anaweza labda tu akae kwa trunk, yani kwa boot, ndio wanaita trunk Marekani. Kasema kama anaenda na sisi akae kwa boot, hapa ndani tumejaa. Mama aliona msichana haelewi, gari likaondoka. Na wakati walipoenda kufika usiku, mama ripoti ilikuja, walienda wakapata road accident, gari ikaviringika, wote watano walifariki, gari ilibondeka ikaisha. Lakini kwa trunk, mahali msichana alisema Yesu akae, kulikuwa na tray ya mayai na hakuna hata yai moja lilivunjika. Mahali Yesu yuko, hata mayai ambayo ni dhaifu haiwezi mama, haiwezi vunjika. Ukimkataa Yesu, nataka nikuhakikishie maisha yako duniani ni mabaya, heri usingezaliwa. Njia ziko mbili, ya uzimani na ya mautini. Na ni kabla sijamaliza hapa, inasema Ufunuo inazungumzia makundi mawili. Ufunuo ndio kitabu cha mwisho na kinafunua ukweli mtupu, na kinazungumzia mambo mawili. Kundi moja linamwabudu Muumba, ni Ufunuo 14 fungu la 7, ambaye alisema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imefika. Kundi lingine linaabudu mnyama. Ufunuo 14 fungu la 9 inasema wote wanaomwabudu mnyama na sanamu yake watakunywa mvinyo ya ghadhabu yake. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kuna sanamu ya mnyama na kuna mnyama, lakini kuna njia ya kweli, na zote mbili, hiyo njia ya kweli ina muhuri wa Mungu, njia ya uongo ina alama ya mnyama. Nikimalizia ili uweze kuelewa, ndiyo inasema umestahili, huyu ni Yesu Kristo, umestahili wewe Bwana wetu Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uwezo. Ni Ufunuo 4 fungu naro ni la 11. Kwa kuwa wewe ndiwe uliye viumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuweko, naye vikaumbwa. Na ndivyo anastahili. Je, Mungu ameacha alama ya mamlaka yake ya kuumba? Wakati Mungu alipoumba mbingu na nchi, akaumba the entire universe, aliacha alama, aliacha mark. Ndiyo hii inasema katika Kutoka 20 fungu la 8 mpaka 11, ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini? Wale mnaweza kusoma, nimewasomea, ninaeleza, umenyamaza. Wale unaweza kusoma, soma. Tusome pamoja, ikumbuke. Ndio. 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 Kwa hivyo ndio. Alafu Akafanya nini? Ndio. Haleluya. Neno la Bwana, hiyo ni amri ya nne katika amri 10 za Mungu. Inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Hiyo tu kusema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Mungu aliziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo siku sita, akastarehe siku ya saba. That's a mark. Na ameiacha ikiwa ya ukumbusho. Na ndio unaambiwa ikumbuke. Mwambie aliye karibu nawe ikumbuke. Mwambie aliye karibu nawe ikumbuke. Na ndivyo anasema uitakase, maana aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo kwa siku sita, akastarehe siku ya saba. Na huyo ni Bwana Mungu wako, na huko ndio tunaenda. Yeye huko ndio tunaenda, huko kwake. Na hata wewe unadhani uko ndani ya kanisa na unadhani unafanya vile ilivyo, lakini hauikumbuki. Unaenda shughuli zako, unafanya, unarudi hapa masaa mengine ukiwa umechelewa, ama unakuja asubuhi kana kwamba umekuja for morning service, alafu ukitoka alasiri hautarudi. Ndio sababu utaona makanisa mengine watu wamejaa asubuhi, watafute saa 8, hawako. Hawako, na si sabato imeisha. Hawako. Kwa sababu gani? Hawakuwa wa hilo kanisa kulingana na imani. Elewa vizuri, nasema kumbuka siku ya sabato uitakase. Bwana Mungu aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo kwa siku sita, akastarehe siku ya saba, akaitakasa. Na alipoistarehe na akaitakasa, akaiweka wakfu na ikawa imekamilika. Ni amri ya nne. Bila kwenda mbali, ndiyo inasema akasema, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji, tumshuhudie yeye. Tena anasema Ezekieli 20 fungu la 12, akasema tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao. Kwa nini? Wapate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Niwaulize swali la mwisho bila kuwachosha. Mtu anatakasiwa wapi? Kanisani? Kwa mibara? Msalabani? Kwa amri? Kwa ubatizo? Kwa Pasaka? Unatakasiwa wapi? Nimekupa choices useme moja. Kwanza nauliza, unatakaswa na nani? Unatakaswa na nani? Unatakaswa na nini? Na damu yake. Unatakasiwa wapi? Katika msalaba wa Kristo. Akasema tena naliwapa sabato zangu wapate kujua kwamba mimi ndimi Bwana niwatakasaye. A sign between us, mimi na Mungu. Yeye ndiye ni ishara. Na wacha niwaambie watu wa Mungu, hata uvae nguo nyekundu wa nguo nyeupe, uvae ya marangi ya majano, uende na bendera, hizo zote ni zako. Hiyo si ishara. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa Mkorino. Mkorino wa Tanzania hawajui, lakini wale tumetoka nao Kenya wanajua. Nilizaliwa Mkatoliki, nilihesabu rosary, niliimba hizo vitu zote, Maria Mtakatifu Mama Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na sako na kwetu, amina. Na mwagwa maji nasema Petro Mtakatifu tuombee, Maria Mtakatifu Mama Mungu tuombee sisi wakosefu. Na saa hiyo nahesabu rosary, tuombee sisi wakosefu sasa na sako na kwetu, amina. Nikakaa hivyo mpaka nilipojua na kuangalia, nikahama huko. Kule nilienda primary school. Primary school mwaka 1964 nikaenda nikakuta ni kwa Presbyterian, nikaingia huko PCA, nikakaa na nikawa wa Youth Fellowship, na ikafika nitabatizwa. Lakini kubatizwa ni kwa maji ya bakuli, na ilikuwa unabatizwa na shilingi moja, unalipa shilingi. Mwaka 1964 shilingi ni kama milioni leo. Na vile nilivyoona mambo ingine nikaacha, nikahama. Halafu tulipohama nikaenda kwa Salvation Army.
Jeshi la Wokovu. Huko tulikuwa tunaimba, tunapiga ngoma, tukimarch, na niliipenda maana ilikuwa ni ya kumarch, tunaenda vizuri. Wengine wanapiga ile kachuma tunaita kalingalinga, na wengine wanapiga ile ngoma bubum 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 bubum, tukienda. Lakini ikafika wakati wa kubatizwa, bendera inainuliwa, upite chini. Nikasema kule nilikuwa kulikuwa maji ya bakuli, afadhali huko kuna tone ya maji, hapa hakuna hata tone. Nikahama, nikaenda kwa Wakorino. Wakorino ni Wakikuyu watupu, tena wazuri, wanachana nywele ikiangalia nyuma. Nilijifunzia huko, ikienda nyuma nilijifunzia huko. Halafu walikuwa wanavaa majoho marefu mpaka chini, inafungwa kimshipi kikubwa hapa, kikifika mwisho kinabaki kinateremuka hapa, na wanaimba wakiruka huko. Na uzuri wa Wakorino unabatizwa majina ya Agano la Kale, na hapo ndio nilibatizwa Joshua. Na huko huko nilifurahi maana tulikuwa tunaruka na kuruka yenyewe, tena tunaimba Gikuyu, unaitwa Haruni, Musa, Joshua, Debora, nani, Sara, majina hiyo ya Agano la Kale. Na nikaona nimefika na mbinguni tunaenda, hakuna swali. Sitaki kuambia kilichofanya nitoke huko, maana kile niliona milele niliogopa. Baada ya muda milele, maana pale huwezi kuoa mpaka nabii aote, aonyeshwe kwa ndoto, aonyeshwe kwa ndoto. Na wewe huwezi jaribu, hata huwezi kuongea na msichana yoyote, huwezi. Kwa hivyo tulikaa wote, tumekaa kama milingoti ya stima, yani mpaka ndoto itakapotokea. Na hatukujua kumbe ndipo ndoto itolewe na mwenye kutoa ndoto, mpaka umuone kando tray ya mayai na upeleke vitu fulani hiyo. Sasa maskini sisi vijana hatukujua kuna watu huonwa kando. Kijana aliyekuwa mkubwa kutuliko wote alipata mchumba mzuri, na wote tukajua wataoana, na alikuwa rafiki na alikuwa mkubwa kutuliko. Hiyo naimalizia hapo, nitawamalizia mwaka huo ule mwingine, kwa sababu yale ambayo aliyoyapata ilifanya vijana wote tukahama. Aliyoyapata tulihama. Na ajabu, nilihama nikiwa napenda huko, nilikuwa nawapenda, maana walienda na ikafika wakapanga, viongozi wamegundua ana mchumba na hakuna ndoto na hakuna mtu ameona, wakapanga vile atamalizwa. Na hivi tunavyoongea alimalizwa zamani, alimalizwa wakati huo. Na uzuri taifa letu lilikuwa changa. Hiyo miaka hiyo ya 64, 65 ilikuwa changa, 66, maana tulikuwa tumepewa tu uhuru. Ile mambo ya kuchunguza chunguza haikujulikana. Alimalizwa, alimalizwa. Na ni nabii alisema amalizwe, maana nabii amesema, maana amefanya dhambi na amenajisi utakatifu, kwa Kikuyu tunaita kigogona. Alimalizwa, lakini msichana hakuuawa. Vijana wote tukaingiwa na baridi kali kuliko pneumonia ile, yani kuogopa ya milele, tukahama kule ambapo tulienda, ndio tukaenda kwa Full Gospel. Mahali kuimba ni kama hawa, kuruka ni kama hawa, na hawa uzuri wao sasa kwa Full Gospel wana gita. Kwa hivyo we were dancing for Jesus. Gita inagongwa, wote tunateremuka. G G G Jesus, tunaanza kudance for Jesus. Na huko walikuwa wananena kwa lugha. Tukaenda huko, tukatoka huko, na hapa tuliingia. Ajabu ni kwamba tukafundishwa kuombewa. Unaombewa, unatingizwa kichwa, the feeling of the Holy Spirit. Tukatingizwa, unapata joto kichwa, na ndio tukaanza kunena kwa lugha. Makosa nilipewa roho ambaye si wa rika yangu, alinisumbua sana, akanisumbua ya kutosha. Baada ya muda usio mrefu, kama mwaka moja na nusu, hapo ndio nilikutana na Wasabato, nikafundishwa juu ya ukweli wa Sabato.
Tuliposikia ukweli wa Sabato, wale vijana, hiyo timu tulikuwa tuna move nayo kwa kijiji chetu, tuliposikia na yule mtu anatufundisha si pastor, lakini anaongea maneno mengi tena ya kututia uoga. Tukaenda tukaambia pasta wetu aje, na yeye amesema atakuja Alhamisi. Siku hizo alikuwa tayari ametufundisha mara tatu. Tukaona tutalete pasta wetu aje akrash huyu mtu aende, si tubaki kwetu. Wakaja, badala ya kuja peke yake, wakaja wawili, mapasta wawili, na huyu mtu si pasta. Wakaja na sisi tumejaa hapo na maswali ili tuelezwe juu ya siku ya Jumamosi na Jumapili. Na alikuwa kila mara tukimsikia tulisema dunia imeisha. Tuliambiwa watakuja manabii wa uongo na ndio hawa wa Jumamosi. Hata tukaanza kusema wa Jumatatu watatokea na Alhamisi. Sisi ambao tumedhihaki na kushambulia tulipatwa, ndio tukalete msaada, pasta atuokoe. Halafu jamaa akaingia. Mama yangu mzazi alikuwa hapo na vijana tumekaa hapa watano. Halafu hapa ikaanza kusomwa, akaambiwa eleza. Alisoma mafungu pa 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 ya Biblia na anaeleza hivi, hata unafikiri ni yeye aliandika na si pasta. Halafu tukageukia mapasta watuokoe. Mwingine mmoja wao akasema hakuna kitu ya kubishana hapa, Biblia ni wazi. Siku ya Jumamosi, siku ya Sabato ni Jumamosi. Na ni pasta anasema, na tulitaka atusaidie kuua huyo aondoke ili tuendelee kuduma. Akasema hakuna mabishano, lakini dini zote tunaenda mbinguni. Hata kwenda Nairobi barabara ni nyingi na zote zinaenda Nairobi. Hatuwezi kutoshea kwa nyumba moja, kwa dini moja. Akatengeneza, akaonyesha barabara zote. Alipomaliza huyu akasoma, Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, hakuna afikaye kwa Baba bila kupita kwangu, na yeye ndiye Bwana wa Sabato. Sasa nyinyi nani Bwana wa Sabato kwenu? Wakakanyagwa, wakakanyagwa, tulikuwa tunasikia uchungu. Someni fungu yoyote, maana sisi hatukujua hiyo mafungu iko wapi. Someni mtuokoe na hii mtu. Aliwakanyaga pararararara, wakakwama. Walipokwama akasema atarudi Alhamisi, waje tukutane. Wakajitayarishe, hawakurudi. Tulipatwa peke yetu na hawako. Sasa hatukuwa na lingine, akatusiaga kama unga, maana wenyewe hawako. Ndio tukaalikwa kwenda Sabato. Tukaenda Sabato wote watano. Na tulipoenda, tulienda kuona. Hatukwenda kuokoka, tulienda kuona. Tukaenda tukakuta watu wa Mungu kama ninyi wanaimba pole pole, hawapigi makofi, hawaruki, hawatingizi kichwa. Halafu tukaambiana hapa ni matanga tupu iko hapa. Kasema lakini mhubiri aliposimama alitumwagia mafungu kama mvua ya Biblia. Lakini ikifika kuimba hata kutingiza kichwa. Tukikumbuka vile kwetu tunachemuka. Jumapili ikapambazuka tukaenda kwetu. Tukaenda kuimba tukidance for Jesus. Sabato tulialikwa tukaenda huko. Sasa tukaambiana tutakuwa tunaenda huko, tunasikia Biblia, tunaenda huko kwetu, tunaimba na tunaruka. Tuliimba tukiruka Sabato, Jumapili, miezi 6. Tukasomewa mafungu ya ajabu kwamba njia ni moja si mbili. Tunapewa hadithi ya fisi na barabara mbili. Tukapewa, tukaogopa, tukahama, tukaingia Sabato. Na kwa jina la Yesu nikawa na tumaini. Na nikakaa, huyo ndio ukweli, nikakaa ndani ya kanisa la Wasabato nikiwa on wa max, maana nimezoea kuhama. Hata hapa nikipata ingine nzuri naimba ikiruka nitahama. Nikakaa hapo mpaka leo sijahama. Nilisoma, nikajisomea, nikagundua kumbe ni kanisa la Mungu. Nikagundua kumbe ndio ukweli. Na nikagundua hakuna pesa zitaweza kukufanya utoke ndani ya kanisa la Mungu. Maana zaidi ya hii kuna uzima wa milele.
Jioni ya leo ninapomaliza, ni wangapi ungemwambia Baba, ninaomba uniweke muhuri wako na mimi nitayarishwe kukutana na wewe siku hiyo itakapofika, niwe mmoja wa wale watakaoingia mbinguni? Simama na miguu yako. Muhuri wa Mungu ni kwa watu wa Mungu. Muhuri wa Mungu tunatayarishwa na watu wote wanaenda mbinguni wanawekwa muhuri. Na ukisha simama, songa hapa mbele tuweze kuomba. Songa hapa mbele tuombe pamoja. Nataka niwaambie mbinguni kutaingia wezi na wataingia walevi. Wezi waliotubu na walevi waliotubu. Wauaji waliotubu. Lakini mtu ambaye anafikiria ni mzuri, ni mtakatifu, hutaingia. Maana hutaingia na utakatifu wako. Mbali ni mtu amejiona mwenye dhambi. Pale msalabani, misalaba ilikuwa mingapi? Calvary ilikuwa misalaba mingapi? Msalaba wa mwizi, msalaba wa Yesu, msalaba wa mnyang'anyi. Elewa mapema, elewa mapema. Usifikiri we ni mtakatifu. Hakuna mtu ana utakatifu isipokuwa mbingu peke yake. Na jioni ya leo nataka niseme tu kwa ufupi hivi, tunaomba. Nashukuru Mungu wa mbinguni, siku ya Sabato nilipoita mwito pale, watu wa Mungu walijitolea. Na wengine waliamua kubatizwa. Wengine waliamua kubatizwa. Kama uko hapa na ulikuwa mmoja wa wale walibatizwa, songa hapa mbele. Kama uko hapa na wewe ni mmoja waliobatizwa, songa hapa mbele. Songa hapa mbele bila kuogopa. Kama uko hapa na wewe ni mmoja waliobatizwa, songa hapa mbele. Wengine waliobatizwa hawako karibu. Kama uko hapa na unataka ubatizwe Sabato ijayo, na unataka kumwambia Baba wa mbinguni, unataka kubatizwa, tayarishwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, wekwe muhuri wa Mungu na usimame kulingana na neno takatifu la Mungu, hata na wewe songa hapa mbele. Na wacha nikuambie, mlango wa rehema haujafungwa. Songa kabla mlango wa rehema haujafungwa, uje ucherewe na ucherewe milele. Kuna wale ambao wanajielewa hauko sawa mbele za Mungu, hauko sawa, na ungependa kutoa maisha yako kwa Yesu, njoo hapa mbele. Uje hapa mbele, unaelewa maisha yako haiko sawa. Ukipimwa hivi kutoka mbinguni ni mene mene tekeri na peresi. Usimdanganye Roho wa Mungu. Unajua njia zako. Njoo hapa mbele, tunataka kuomba na wewe. Uje hapa mbele. Hatutakuwa tu tunaitana tu hivi hivi kila mtu. Njoo wewe mwenyewe uje tuombe na wewe. Pastor Menya, usonge hapa karibu, leo ni wewe unaomba, ili tuweze kuomba na tuwawekee watu wa Mungu nafasi hii. Songa hapa mbele bila kuogopa, toa maisha yako kwa Yesu. Maana neno la Mungu linasema kuna furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja tu, mmoja tu anayeungama dhambi zake. Vile mmesimama hivi unaweza fikiri uko sawa. Na wacha nikuhakikishie, Yesu akija unabaki. Hii ndiyo nafasi yako. Unapimwa na nuru ya msalaba wa Kristo. Njoo hapa mbele tuweze kuomba pamoja.
Kaburi kawafungulia watoto wako. Baba wa mbinguni, wapo watu wako kwenye vita, pambano kuu, wamejitoa kweli, lakini shetani anawafuata kama Farao alivyowafuata wana wa Israeli ili awaangamize. Wewe Mungu ulishinda Farao, wapanda farasi na farasi wote waliangamia ndani ya maji. Bwana wa mbinguni, tunakuomba ukatimize hayo katika maisha yetu, na zaidi ya hayo, funika anga hili kwa utukufu wako, ili mikutano hii inapoendelea watu wengi wakawekwe huru na kuandaliwa kwa ajili ya umilele. Jioni ya leo Tubariki tunaporudi nyumbani, tuongoze salama, tupe usalama, tupeleke ukatubariki kila ambaye atakuwa anafanya kazi katika siku hii kuanzia sasa hata kesho asubuhi na mchana, akabarikiwe mara 100. Lakini Bwana, tunaomba jioni tulete tena katika mikutano, katika vituo vyote ambavyo vinaendelea katika jiji la Dodoma. Bwana, tunaomba vifunikwe na utukufu na mvuto wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen.